Ushawahi jiuliza ni kwa nini Mwarabu anakuambianga utumie hii na umwage hii kwa choo? Ushawahi jiuliza ni kwa nini wanakuambia uoshe choo na hii? Ushawahi? Tukiendelea, sina time ya kutoa video 10. Sikia, sikia. Hii ni fermented, this is fermented rice. Sina filter. Niko kwa nini inaitangwaje? Niko kwa hiyo nini ya TikTok, kamera ya TikTok, lakini sijaweka filter. So unaona sijaweka filter, so niko hivyo. Niliwaambia niko na simu mbili. Si mnaona hii simu na ile ingine kamera zao ni different. Hii inanitoa nikiwa mweupe. Ile ingine inanitoanga nikiwa more smoother na kala yangu. Hii inanitoa venye niko, lakini inanitoa kidogo mweupe. Juu hata hii simu ni ya bei kuliko ile ingine kidogo. So guys, tukiendelea kupaka hii fermented rice. Hii ni fermented rice. Tukiendelea kupaka, nataka kutoa video mbili kwa wakati mmoja. Sina time pia mimi ya kuwatolea video. Unaona? Ona mchele mpaka ishakuwa nini? Hii ni mchele na saffron, rose water na maji yenye imefanyiwa visomo. Ndio nitoe hasad zenyu, hasad zenye mnanipatianga kila siku. Sijuzi mumenipatia hasad ama mnadhania sijui. Nao mnanipatianga hiyo hasad naitoa. Niko na vitu zote za kutoa hasad, so mtachoka tu. Mtakuwa mnanifungia lakini mnaona nang'aa. Fermented rice, ukichukua mchele uweke kama hiyo venye nimechanganya na saffron na maji ya yenye nimefanyia rukia na rose water, hiyo inakuwa inang'arisha, inatoa hasad na inang'arisha nyota mchele. Sawa, na inaleta kipato chako, pesa. Mchele ni remedy yenye Mungu ameitengeneza ya kuvuta pesa. Ndio unaonanga kwa hoteli mchele inafura, inakupatia faida maradufu. So ndio hivyo sasa. Wacheni uso ikauke. Tukiendelea, nataka niwafundishe namna ya kuosha sewage nyumba yako na choo. So unaona siku hizi watu wanasema nyoka, nyoka, nyoka zinatoka huko kwa, zinaingia kwa choo. Nataka nikupatie remedies zenye utatumia biidhni la, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sina nguvu zangu mimi, ni hizo za Mungu tunatumia. Sawa. Chukua, alafu wewe ni team strong na una maswara zina mimi si mnaona siku hizi venye tulianza kuelimisha. Kuna team strong unasikianga wakilia huku wakisema, oh, Waiguru amenifanyia, ameninyima pesa. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu chuna masikio hivi, kuna mtu tuliwafunza hizi vitu na tuliwafunza na ndio amtupatiangi support. Saa hizi nini YouTube zetu zinafaa kuwa ziko huku juu, lakini hamwezi mkatusupport juu ya wivu. Na sisi tumewafanya hapa, tumewapatia remedies za kuweza kupigana na mashetani ambao wako kwa nyumba ya Waiguru, za kuweza kutoa energy zenye ziko kwa hiyo nyumba. Unaona, Waiguru wako anakuambia tumia hii, anaenda kwa duka anakununulia hii, anakununulia hii. Wewe na kiherehere yako unakosa kutumia. Niliwaambia hata hapo kwa nyumba mkiona Waiguru mnasumbuana sana, chukua ile nini yake anachomeanga buhuru, hiyo majivu yenye inabakingi, chukua ieke uoge nayo, ieke chumvi uoge nayo, tia dua uoge nayo. Waiguru akiamka utadhani, yani utaona ni kama drama, ni kama video, utashindwa mbona leo amepoa. Unaona, jivu inatoa pia bad energy biidhni la, ukimix pia na maombi. Si ati ni hivyo hivyo unatumia hivyo peke yake alafu ilete. Kwa kajivu unachukua kidogo unaweka kwa maji yenye unaosha nyumba. Hakuna kelele Waiguru atakupigia. Yeye hiyo bukuru zao wanakuanga wamezifanyia rukia. Kitu ya kwanza nikuambie, sawa, zinakuanga zimefanyiwa rukia, anazichomanga ndio zitoe bad energy kwa nyumba yake na kwa mwili yake. Kwa nini wewe usichukue hiyo jivu imebaki pia wewe utoe bad energy? Maybe zinatoka zinaingia kwako. Sijui kama unanielewa. Mnasemanga naongeanga sana. Yeah, juu natakanga kuelimisha. Sasa tukiendelea, kuna kitu umelani.
Haujalani. Juu wewe unaona video ni mrefu na bado sijamaliza. Chukua hii ni lemon with salt. Unasikia kitu yenye tunakujanga hapa tunawaambia, tunakujanga, tunakujanga. Si mnajua ni mimi na nani? Tunakujanga. Si mnajua ni nani mwingine? Si mnajua sistangu mwenye tunafanyanga kitu moja hapa? Tunakujanga tunawaambia. Lakini mwisho wa siku mnaona ni kama hatunanga kongosete. Hizi vitu tulizijua kabla. Ninawaambia ndimu na chumvi. Mtu ameenda ametengeneza factory yake awauzie juu anajua mkinunua zinafanya kazi na mtaenda kununua tena. Osha nyumba nayo, chukua kwa choo, mwaga kwa choo, chukua vitunguu saumu. Sasa hapa sio kwa Waiguru, ni kwako. Kwa Waiguru anakuambianga uoshe na hii, na ukikataa anaendanga anamwaga juu anajuanga. Unaona, anakuambia uchemshe maji, umchemshie maji, unaona anachukua hii, hiyo maji anakuanga amefanyia rukia. Anachanganya na mkunazi, anachanganya na vitunguu saumu, zile dry vitunguu saumu ukitaka chukua, katakata, eka. Alafu kama uko na ngondu, si uko na ngondu, sodomepo, katakata, eka, eka chumvi mawe, eka mkunazi, eka maji Quranic water, lakini Quranic water usimwage kwa choo. Hii sasa ni ya sewage. Hiyo, si unaona tu vitu twa sewage tu hapo jikoni, twa huko nje, chukua. Sawa, nenda umwage hiyo maji na umwage na bismillah, manake huko kwa masewage huko kwa sewage ndani kuna kaanga majini, majitu, hata kwa choo wanakaanga. Hata kwa compound yako mwaga, kwa compound mwaga. Kwa nini utasema bismillah? Ukienda kumwaga hivi, umwagie jini, anakumada saa hiyo, ama anakupiga stroke, ama anakufanyia kitu. Ndio maana tunafanyanga na bismillah. Ukitandika kitanda, ukidust kitanda, unatandika, unadust na bismillah. Juu mzakulu amelala hapo. Majini ni wengi kuliko sisi, na majini ni hewa, ni moshi. Hata saa hii hapa wako wengi sana, wako wengi sana, wazuri na wabaya. Lakini mi hainihusu, awe mzuri awe mbaya, yeye ni jini, hafai, hatuna uhusiano na yeye. Wako tu hapa, ni hewa. Au ndio wengi kutushinda. Kwa hivyo kila mahali tukienda wako. Wewe ukimpiga, vitu nyingi nawaambianga zinatusumbuanga ni hao wasee. Wewe ulienda unafanya boxing hivi, umebox jini. Ukifanya boxing, sema bismillah kwanza, ndio usikute kijitu kigonge. Kwanza ugonge mtoto wake, ndio unaweza ukaamua. Mi nawaambia, najua mnaona ni kama na joke, lakini I'm serious. Si nimewaambia remedies. Chukua vitunguu saumu, hata kitunguu tu saumu. Kama ni kwa choo, sisi hatutajangi jina ya Mwenyezi Mungu kwa choo. So nia umetia, unajua ni nini unafanya na Mungu anajua nini unafanya. Eka maji moto. Hii kama wewe ni mvivu huwezi ukachukua ndimu uchanganye na chumvi. Nunua hii yenye umechanganyikishiwa na mzungu, mwaga kwa choo. Na kemfa, nilikuwa nimesahau kemfa. Unaona kemfa? Chukua kemfa. Ndio mnaona, si mnaonanga kemfa zikiwekwa kwa choo? Ah, mimi nitawaambiaje? Chukua kemfa, zile dawa za sanduku. Make sure unaweka kwa choo ndani. Sawa, na kuna kenye kanaekangwa mahali huko kwa choo, ndundundu unaweka hapo. Hakuna hiyo maspiritu wabaya na hizo manyoka zinakuja. Sawa, unaelewa? Tumemaliza. Mimi nahisi hujanielewa, lakini ukirudia hii video sana utanielewa juu nimewaambia, nawaambia vitu nyingi kwa wakati mmoja. Hata uso tumetengeneza tu kwa hii video. Alafu kitu ingine kama sijasahau, unaona ukilala brain yako, ubongo yako, hizi unaona hizi hiki kitu kigumu hapa kinakuanga cha kudrain uchafu yenye kwa imetoka kwa brain hii. Kwa hivyo asubuhi una make sure umeifanya hivi ngongo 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 ngongo, ndio hiyo uchafu isaidie kutoka. Si nimemaliza? Umelike video? Video ni mrefu, nimekuelimisha. Hii sasa tunaenda kuweka kwa choo yetu, tumwage. Juu hata hizi machoo zetu zinakuanga, hii kwanza hizi zetu unamwaga kwa choo, alafu unatia nia, unatoa bad energy. Unaona ukiosha nyumba hiyo maji unapiganga dasta na kwa Waiguru, chukua kadogo, Tandika nayo nyumba, osha kwa nyumba. Hata ndimu nitakuja kuambia kitu ingine unaweza ukafanya na ndimu.